إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tumeingiliwa na siku ya Idi, siku ya Ijumaa, tunapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja kwa wingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika shukurani kubwa ambazo tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwanza ni kutujalia sisi tukawa Waislamu, na Allah akatupa uhai na uzima tukawepo mpaka leo. Kuna watu kama sisi ambao wao walianza Ramadhani na hawakuimaliza. Kuna ambao hawakuipata kabisa Ramadhani. Kuna ambao waliifunga Ramadhani mpaka mwisho lakini hawakuipata hii siku ya Idi. Wote hawa ni watu kama sisi, na hakuna hata mmoja katika sisi aliyepeleka application kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nijalie nifikie wakati fulani niwe hivi. Hii ni kwa rehma yake na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni neema juu yetu ambayo sisi tunatakiwa tuitukuze na tuiheshimu na tuishukuru. Ndugu zangu, ikiwa tumeingiliwa na siku ya Idi, siku ya kheri nyingi sana, siku ambayo tunatakiwa tumtukuze sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumshukuru katika neema zake. Jambo la kwanza nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kwamba tuhakikishe kwamba katika siku ya leo hatufanyi israfu. Ndugu zangu, tusifanye israfu katika siku ya Idi. Wengi katika sisi tunafanya israfu ya vyakula, israfu ya mavazi, israfu ya matumizi katika siku hii tukufu, jambo ambalo ni makosa kabisa kufanya. Lakini ndugu zangu, tuhakikishe kwamba yale tuliyoyafanya katika Ramadhani yetu, toba tulizomuomba Mwenyezi Mungu katika Ramadhani yetu, tunaendeleza mambo mema baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Isiwe sisi tumekaa tukajipinda tukafanya ibada, kisha leo Idi imeingia, tayari watu wanaanza kupanga videti vyao, tayari watu wanaanza kupanga kwenda madisko yao, tayari watu wanapanga kwenda kwenye maeneo mabaya, tayari watu wanaanza kuvaa mavazi ambayo hayafai. Tutaziharibu saumu zetu na ibada zetu kwa sababu ambazo hazifai. Waja wema wa zamani wametuambia ya kwamba yoyote ambaye atafanya jambo baya, atafanya jambo chafu katika siku ya Idi, atahukumiwa sawa na mtu aliyefanya machafu katika siku ya kufufuliwa, yani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kufanya mambo mabaya katika siku ya Idi na siku zote zilizobaki. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imekwisha, Ramadhani imepita, lakini sisi bado tuko hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado yuko hai. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwepo hai na akafa. Na wakati wa kifo chake maswahaba walichanganyikiwa, lakini Abu Bakar Siddiq aliwaambia wenzake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja, alikuwepo akaondoka. Aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ameshaondoka. Anayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hai na ataendelea kuwepo. Kwa hivyo na mimi nasema ya kwamba Ramadhani imekwisha, waliokuwa wakiabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha, na wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bado Allah yupo na ataendelea kuwepo. Tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuogope sana kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo jingine nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kwamba yoyote ambaye ataifunga mwezi wa Ramadhani kisha akazifuatia siku 6 za Shawwal, mtu huyu atahesabiwa sawa na aliyefunga mwaka. Tumefunga siku zote 30 au wengine 29 za mwezi wa Ramadhani, zisitushinde siku hizi tukakosa fadhila hii. Kwa kufunga siku 6 tu za mwezi wa Shawwal, wewe utakuwa umepata hukumu sawa na mtu aliyezifunga Ramadhani za miaka 12. Maana wewe umefunga mwaka mzima, ni miezi 12. Miezi 12 ni sawa na wewe uishi tena upate Ramadhani 12. Hatuna uhakika sisi wa kuishi miaka hiyo na kuzifunga Ramadhani hizo.
Tujitahidi ndugu zangu katika jambo hili ili tusilikose. Lakini ndugu zangu, katika jambo linalosikitisha, sisi Waislamu tumegeuka katika mambo mazuri, katika mambo ya kheri, katika mambo ya baraka, katika mambo ya furaha, ndipo tunapoanzia mzozo hapo hapo, ndipo tunapoanzia onyesha tofauti zetu. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini hatui wamoja? Kwa nini hatushikani? Kwa nini hatupendani? Kwa nini tunaigeuza dini ya Kiislamu kama ni ushabiki wa mpira? Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza akatuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu sote kwa umoja wetu na tusifarakane. Mbona sisi hizi tofauti zetu tunazigeuza kuwa ni farka? Leo watu wengine wamefungua Jumatano. Kuna nchi huko Mali, Algeria, Algiers wamefungua siku ya Jumatano, na watu wengine wamefungua Alhamis, na wengine wamefungua Ijumaa. Hawa wote kila mmoja ana watu wanachuoni anaowategemea ambao mwenyewe amekubali. Basi tuheshimiane, tukubali lile alilofanya mwenzetu, tuombeane dua, kila mmoja katika ile nafasi ambayo yeye ameona ni sahihi, basi Allah amtakabalie, lakini tusizozane, tusibishane, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza hili. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuambia, wala tanaza'u fatafshalu watadhhabu rihakum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuambia tusizozane, tutaharibikiwa na tutapoteza nguvu zetu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wasbiru, subirini. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi akaweka bracket kwamba subirianeni, watu wasubiriane, tusigeuze kama huu Uislamu ni ushabiki wa mpira. Waliokula Idi sawa jana fabihi wa neema, wanaokula leo fabihi wa neema. Tuwaone wote wako sawa, tuwaone wote wamepatia, tuwaone wote wamejitahidi katika kuukamilisha Uislamu wao. Isifike mahali ikawa kama ni ushabiki wa mpira, ikawa watu watumiana video na picha, umeona leo tulivyojaa uwanjani, umeona jana tulivyokuwa msikitini, umeona. Haya yote yanaletwa na nini? Kwani sisi tunafanya ni ria au tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ni mahali ambapo ni tofauti za maulamaa tena wakubwa, sisi hatuwezi kuziweka sawa hizi, na kama hatuwezi kuziweka sawa, basi sisi tujaribu kuhakikisha kwamba umoja wetu, mshikamano wetu ni muhimu kuliko jambo jingine lolote. Ikiwa sisi tunafuata mwezi wa kimataifa, kuna watu wamekula huko Mali, kuna watu wamekula huko Alger, kuna watu wamekula huko Nigeria, mbona hatukuwafuata? Ikiwa kuna watu ambao wanafuata mwezi ambao wanauona kwamba si wamekula watu katika nchi nyingine hizo, na sisi hapa tumekula. Kwa hiyo sote sisi waliokula Jumatano, waliokula Alhamisi, waliokula Ijumaa, sote tuone kwamba sisi tuko sawa. Kila mmoja amejitahidi katika jambo hili, kwa sababu hakuna kati yetu sisi ambaye anayakini na uhakika wana. Usifike mahali ukajiona kwamba wewe ndio umepatia, wenzako wamekosea. Haya ni makosa. Sote tumepatia, sote Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na ibada zetu, na sote kila mmoja katika sisi amejitahidi katika kiasi alichoweza kuona kwamba huu ni usawa. Na tuheshimuni viongozi wetu, tuheshimuni viongozi wetu. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuwa ukionekana mwezi, ilikuwa taarifa apelekewa Mtume, Mtume ndo akatangazia watu. Hakutoka mtu tu akaingia msikitini akatangaza. Sasa haya mambo, wewe umeona mwezi, uruke tu wewe utume kwenye mavideo na matv. Huu Uislamu gani? Kuna taratibu zake za katika Uislamu. Wafuateni viongozi, muwaeleze, na sheria za tuambia. Ikiwa hawa viongozi hawakutaka kulisikiza lile, basi wewe kula peke yako, wewe ridhika, lakini wewe huna sababu za kukaa ukaleta mzozo na ubishani. Huku ni kujiangusha, huku ni kuuvunja Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atufahamishe na atujalie sote tuwe tumepatia na sote tuwe tunachokifanya ni cha sawa. Ndugu zangu, yatakiwa tufahamu ya kwamba man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema huyu anaifanyia nafsi yake mwenyewe, na anayefanya mabaya anaifanyia nafsi yake mwenyewe. We ushasema, ushamaliza wajibu wako, ushakwisha, lakini isifikie mahali tukawa tuwajengeana chuki na uadui na hivi, huku ni kuurudisha nyuma sana Uislamu wetu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutupa uzima na kutuwezesha tukafika mahali tukafunga mwezi wa Ramadhani tukafungua kwa salama. Kuna wenzetu saa hizi wako katika vita, kuna wenzetu wako katika maradhi, kuna wenzetu wako katika matatizo. Tuna matatizo gani sisi watu wa Afrika Mashariki?
Alhamdulillah, nchi zetu zina amani, nchi zetu hazina magonjwa ya kutisha, nchi zetu zina utulivu. Badala ya sisi kuwa wamoja tukashikana tukapendana, ndio sisi twenye mizozo kuliko hawa ambao wako katika vita, hawa ambao wako katika maradhi, hawa ambao wako katika matatizo. Tumuogope Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu atakuja kututia kwenye matatizo kwa kuzichezea neema zake. Hizi ni neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu, lazima tuziheshimu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie waliofunga Jumatano, waliofunga Alhamis na waliofunga Ijumaa, wote Allah awalipe kwa nia zao. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kukinai, wenye kutosheka, wenye kuridhika, tusifanye israfu katika miezi hii mitukufu na nyakati hizi tukufu na masiku haya matukufu. Tumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na machafu, atuepushe na ria, atuepushe na kila maovu, hasa katika kipindi hiki cha siku tukufu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wazee wetu waliokuwa makaburini, Mwenyezi Mungu awasamehe, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awakunjulie makaburi yao, awape nuru katika makaburi. Tuliokuwa hai, Allah atupe mwisho mwema, atusamehe makosa yetu, atupe husnul khatima wakati wa mauti yetu, tusife isipokuwa ameturidhia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na afya wazazi wetu waliokuwa hai katika dunia hii. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe istikama, atupe msimamo, atupe mshikamano, atupe mapenzi sisi na Waislamu wenzetu na vizazi vyetu na kila jamii. Namuomba Allah awaongoze watoto wetu, awatoe katika balaa la mashetani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.